Sasa kuna wakati maisha yanaweza kawa ni magumu sana kwa sababu tunatembea na watu ambao hawayajui maisha, eh? Kuna wakati haso zetu zinakuwa ni ngumu sana, yani maisha yanakuwa ni magumu sana, tunapambana hatutoboi, kwa sababu watu tulioruhusu watuzunguke kwenye maisha yetu ni watu ambao hawajui maisha. Sasa hiyo ni possible kabisa, lazima maisha yako yawe magumu kama watu hao unaotembea nao wanaokuzunguka kwenye maisha yako ni watu ambao hawayajui maisha. Maanake ni watu ambao hawawezi kukuongeza chochote, hawawezi kushauri chochote, kwa hiyo ni watu ambao watakukosi tu kwa vyovyote vile. Na tunaposema watu ambao wanatuzunguka kwenye maisha huwa ni watu wa aina hii, inaweza ikawa mke au mume, marafiki, washikaji, watu ambao tunahustle nao, wakiwa hawajui maisha lazima wakukose. Sasa huu mwaka mpya 2025 leo tarehe 1 tunaanza na hivi. Ni kufanya usafi kwenye akili zetu, kwenye simu, maeneo yote ambayo tunazunguka. Kufanya usafi, kuangalia ni watu gani ambao hawayajui maisha. Ukiona ugundua kuna watu ambao hawayajui maisha, wadelete. Yaani ni mwaka wa kuwadelete negative people, au sio? Ni mwaka wa kuwasave watu wapya ambao wanayajua maisha. Sasa hivi hata rafiki anatakiwa aje kwako kwa njia ya kuapply. Anakuja na CV kabisa. Unataka, if you want to be my friend, uje na CV, niziangalie CV zako zimekaaje kaje. CV zikiniridhisha, nikiona hii kweli hii chuma hii inayajua maisha, unakuwa ni rafiki yangu. Yaani usitake kuwa rafiki na mimi kama huyajui maisha. Eh? Usitake kuwa rafiki na mimi kama hujui kutafuta. Usitake kuwa rafiki na mimi kama hujui kuna kukosa, hujui kuna kupata. Usitake kuwa rafiki na mimi kama hauheshimu maisha ya watu wengine. Usitake kuwa rafiki na mimi kama hauheshimu wapambanaji, watafutaji. Au sio? Yaani usitake kuwa rafiki na mimi kama mtandao wa maisha hausomi. Hiyo imeisha, nadhani tumeelewana. 2025 tuanze na hivyo, sikufichi. Kama tukifanya hivyo mwaka elfu mbili na